Mjomba aliniambia hataki kuiona sura yangu, akasema pia hataki kuisikia sauti yangu, na akaniambia pia hataki kusikia harufu yangu nikikaa karibu yake, hataki nimsogelee. Alikimbia na kunitelekeza wakati anajua mimi nina kiumbe tumboni mwangu.
Ati usilie sana kwa sababu ilikuwa sio kusudi lako, na yeye amekufanya vile kwa sababu alikuwa na lengo lake. Lakini nikwambie mjomba, yule mtu anakudharau wakati wa raha ulikuwa naye pamoja, wakati wa shida amekudharau. Huyo mtu muogope sana. Anakulazimisha kutoa mimba, ingali hajui kwamba mafanikio huwa yanaanzia wapi. Leo hii jomba anaamua kukwambia kwamba uachane naye kwa sababu tayari kashakupa mzigo. Ni afadhali kubeba begi lako wewe mwenyewe kuliko kumkabidhi mtu mwingine. Mwachie Mungu, haya ni maisha tu, na wala usijisumbue kwa lolote, haya ni maisha tu.